Bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi din wa ba'd. Naam, kadhalika miongoni katika makosa ya wenye kuswali ni mtu kuto sujudu katika viungo saba. Yani wewe utakikana uhakikishe viungo vyako saba vimegusa ardhi, yani pale unapo sujudu. Yani ukisujudu maana yake uhakikishe viungo saba ambazo umeamrishwa kusujudu kwavyo vimegusa chini, yani paji la uso pamoja na nini na pua, sawa eh? Hiyo moja. Alafu matumu kwenye nini, kwenye mikono, mikono hii miwili, kadhalika magoti na kule kwenye chini ya miguu kwenye vidole vile vya mbele vile vya miguu yote miwili. Kwa utakapofanya hivyo, maanake utakuwa umesujudu kwa viungo vingapi? Saba. Lakini saba inakusudiwa kwamba pua na paji la uso, hiyo ni nini? Ni moja. Sasa mwingine anasujudu lakini anaogelea, nyuma utakuta kaweka kichwa huku, pua inaelea juu huku. Kwa hivyo ni muhimu kufanya hivyo. Au mwingine amekuja katika, watu wengi tunakosea, umekuja katika, umetoka kutawadha, unakuja katika kuswali, ukakuta safu ya nyuma iko peke yake, basi wewe ukaamua tu ukajiswalia hapo peke yako, na aliyakuwa kuna makatazo ya mtu kuswali peke yake kwenye safu, isipokuwa kama hakuna namna. Lakini kama safu nyingine ina nafasi, bali ni bora wewe uswali ujiingize katika safu hiyo. Kwa hivyo hayo yote ni mengi katika makosa ya watu wenye kuswali. Na ulama wakisema katika miongoni mwa makosa ya kwenye kuchukua udhu vile vile ni yale watu wanazidisha, yani badala wewe umeambiwa utawaze kiungo mara tatu, kama uso mara tatu, basi wewe utatawadha mara tano, mara saba. Kama utakuwa hujasafishika kweli, sawa, unaweza kufanya hivyo, lakini sunna ya Mtume sallam kufanya mara ngapi? Mara tatu au mara moja, kisha ambayo ni wajibu. Sasa ukifanya zaidi ya hivyo unajikuta unakosa ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika makosa ya wenye kuswali ni kutonyoosha safu. Kisha unapokuwa katika swala uhakikishe umenyoosha safu. Kama hizi safu zina fadhila sana, safu ya mwanzo, ya pili na inayoendelea. Na safu bora kwa wanaume ni zile za nini? Za mbele. Na safu bora kwa wanawake ni zile za nyuma. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimekuja hadithi sahihi Mtume akisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal. Lakini watu hawashughuliki na safu ya mbele. Kwa hiyo safu ya mbele ina ubora, alafu inayofuatia. Kwa hivyo utakuta mtu kakaa nyuma, ambayo safu za nyuma hizi ni safu bora kwa kina mama na sio kina nani? Kina baba. Kuonyesha kwamba kina baba wakimbilie safu za mbele. Haina maana kwamba uje umtoe mtu wewe ukae wewe, au umpangue mtu wewe umechelewa. Haina maana hiyo, bali wewe wahi uje kwa wakati, kisha upate kukaa safu ya nini? Safu ya mbele. Kila safu inapokuwa mbele karibu ya imamu, inakuwa safu hiyo ina fadhila, ina ubora kuliko safu inayokuja nyuma yake. Kwa wengi hilo tu hatulifanya. Utakuta tai Juma watu wako nyuma, mtu anatafuta ukuta, lakini kumbe kuna safu hizi zina fadhila. Wale wenye dharura kwa utu uzima wao, au pengine mtu mgonjwa lazima apate kitu cha kuegemea, taban hakuna shida. Lakini wewe ambaye huna dharura yoyote, ukikaa kwenye safu ya mbele au inayofuata, utakuwa umepata ujira mkubwa na ni bora kwako kuliko Kwa ni makosa katika makosa wenye kuswali hayo, mwingine huona ni madogo, lakini madogo ndio yanakwenda kuwa makubwa. Kadhalika kuna makosa mengine Mtume sallam aliposema man akala thauman au basalan falyatazilna waliyatazil masjidana waliyusalli fi baitihi, kwamba mtu ambaye atakayekula kitunguu thaumu au kitunguu maji basi ajitenge na sisi na ajitenge na msikiti wetu na aswali nyumbani kwake, au kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba vitu hivi vitunguu maji vilivyokuwa vibichi, sio umepikia kwenye mchuzi umekula, yaani ukila vile vibichi lazima harufu inabaki wapi? Mdomoni. Kwa hivyo ile harufu itawakera watu, na sio watu tu, hata malaika wanakereka. Mtume sallam anasema innal malaika tataadha mimma yataadha bihi banu adam, malaika wanapata adha, wanaudhika na yale mambo ambayo binadamu pia anawaudhi. Kwa vitu hivyo unafanya maudhi, unakera watu, na itakikani kwa mtu aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala akumuudhi Muislamu mwenzie kwa namna yote. Kwa hivyo kutumia vitu kama hivyo ambavyo inafanya maudhi haitakikani. Sasa mimbabi aula hata yule ambaye labda Mtume sema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudhu, lau kama nisingehofia kwa umma wangu jambo kuwa zito, ningewataka kila wakitawadha wapige nini? Mswaki. Jambo istihbabu, yustahabu, ninapendeza kwa mtu kupiga mswaki anapotawadha ikiwa utafanya hivyo, au kwa yule ambaye mdomo wake unanuka ni aula kufanya nini? Kupiga, ili ukaja ukaongea na Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa una kinywa safi, au unaongea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo walikuwa watu wema wakifanya. Mtu anasoma Qur'an kwanza anasafisha kinywa chake. Sasa vitu kama hivi vinavyonuka havitakikani. Kwa ikiwa mwanaume unakuja zako msikitini, una majasho, hasa siku ya Ijumaa ni mzuri sana watu kupendeza, ukawa umetia manukato, unakuwa na harufu nzuri kiasi yule unayekaa naye jirani hapati jasho baya la harufu mbaya kutoka kwako wewe. Leo kuna mafuta unakuta vijana wanauza baki chupa 1000 ambacho mtu akitumia la shaka atakuja hapa anafanya nini? Anatoa harufu nzuri. Na huo ndio Uislamu. Na huo ndio Uislamu. Kama ilivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wao wanajipendezesha, wanafanya mambo, wanakuwa vizuri kama ambavyo wake zao wanapendeza kwa ajili yao, na wao walikuwa wanapendeza kwa ajili ya wake zao. Kwa hivyo uje mtu unanukia, kina mama itakikani kutoka katika majumba yao waliokuwa wamejifanya nini? Muatirat, wamejitia manukato, wao wamekatazwa. Na mwenye kufanya hivyo, wanaume wakipata harufu yake anahesabika ni mzinifu. Lakini wanaume hawajakatazwa kutia manukato. Ukaja wapi? Msikitini, ukaja aliyakuwa unanukia, badala ya kuja wewe msikitini unanuka ima majasho, ima umeshindwa kukoga kabisa. Josho la Ijumaa, ndio maana Ijumaa inapendeza kukoga, na wengine wanasema ni wajibu kukoga. Ala kulli hali, muhimu uje tu ukiwa msafi, hasa katika siku zaidi hizi. Lakini kadhalika katika swala zote mtu uwe katika hali ya nini? Allah anasema khudhu zinatakum inda kulli masjidin, pendezeni, chukueni mapambo yenu wakati mnakwenda msikitini. Kwa hiyo kupendeza, mtu akawa msafi, unakuja msikitini kufanya ibada. Makosa haya yanafanywa na watu wengi wenye kuswali kwamba hawazingatii wengine habari ya usafi. Kadhalika mtu anapokuja msikitini au uko ndani ya msikiti, endapo umeamua kusoma Qur'an, wewe umechukua msahafu Unasoma Qur'ani unataka huko unaongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi maadamu ni msikitini na ni eneo la watu wengi, basi wewe soma Qur'ani kwa ajili yako wewe, soma Qur'ani kwa ajili yako, kwa ajili yako wewe. Lakini ikiwa utasoma Qur'ani wewe kiasi yule mwenzio jirani pale asisome, maana unamuingilia, yani sauti yako inafika kiasi inamchanganya, pia hapo unakuwa unaleta maudhi. Upande umefanya ibada, lakini upande umefanya maudhi. Eneo la watu wengi, eneo la watu wote, kila mmoja ana haki ya kuja msikitini akachukua Qur'ani akasoma. Wewe unasoma, mwingine naye anataka kusoma. Sasa wewe unataka kusoma kwa sauti ambayo sauti hiyo kubwa sasa kiasi kama unawasikilizisha wengine. Kwa kuwasikilizisha wengine, unakuta wengine hawa wanashindwa, mwingine anashindwa kusoma kwa sababu wewe unasoma kwa sauti, sauti inaingiliana. Hayo yote ni katika makosa ya watu yanafanyika, kwamba mtu amekuja msikitini kawai, akaona hebu ngoja nichukue kwanza kitabu nisome kidogo. Sawa, chukua kitabu soma, lakini hakikisha unasoma kwa sauti ambayo wenzio hutowakera. Ukisoma kwa kuwakera wenzio itakuwa wewe sasa waweza kuwa unasoma Qur'ani alafu unapata dhambi, sasa unakera watu, unaudhi wenzio. Kwa soma lakini kwa utaratibu mzuri. Soma wewe kama mwenyewe unavyosoma, kama ni kwa sauti ya kujisikia wewe tu, lakini isiwe kwamba wewe labda umetumwa utusomee humu ndani. Kama unawasomea watu wote, taban umepewa nafasi, soma Qur'ani watu wengine wasikie, sawa. Lakini hii ya kujisomea tu, kila mtu unaona misahafu iko mingi hapa, kila mmoja anataka achukue sura siku ya Ijumaa apate fadhila ya kusoma Suratul Kahfi. Sasa wewe unasoma kwa sauti kiasi huyu hawezi kusoma. Kwa hiyo soma kwa kiasi chako ili mwingine naye apate kusoma. Miongoni mwa makosa kadhalika ya watu wanaoswali wanapokuja katika misikiti, wengi kuamka na kuswali sunna ya tahiyatu almasjid. Kama tahiyatul masjid, mtu akifika msikitini anatakiwa kuswali sunna tu ya tahiyatul masjid, na Mtume sallam alikuwa anamwamsha mtu aswali sunna ya tahiyatu almasjid. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya makosa ya wenye kuswali. Napenda kutoa tanbihi tu ya hayo. Inawezekana kuna mengi zaidi ya hayo ambayo mwingine anaweza kuyajua, lakini ni katika kukumbushana yale ambayo tumeweza kuyataja hapo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi walladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa qis a'daka a'da ad-din. واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم احينا لك كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله، اللهم امتنا لك كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. ربنا اغفر لنا الذين سبقونا بالايمان، تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.